Watu wangu mwendeleaje? I hope mmekuwa na Jumapili njema jamani. Ndiyo watu wangu, sasa nasemaje ama tu nataka tu munijaribu kunidescribia hawa wa jamaa wawili ama hawa wanaume wa nguvu wawili ambaye ni DCI Jared na Davide. Tukiangalia tangia sasa mlimuona tu, yani vile mnaomuona, unaona kama tumekuwa na ofisa Njagi tukamjua vile yuko, tukajua yani vile yuko, tumeona na bidii yake na nini, tumemjua ofisa Fred bidii yake na nini na vile yuko. Sasa tukikuja tuangalie hawa watu Dave na DCI Jared, ehe, kama kwa mfano mimi naweza sema nini, Dave ni mtu ambaye alijitolea na roho ya kusaidia saidia, na hata yani tukiangalia angalau tunaweza shukuru Mungu tuone tangia haya mambo yalivyoanza imekuwa ni ngumu Dave pia kusaidia watu, manake anashikilia mambo mengi mpaka anasahau vitu vingine, ama niseme aje sasa, mpaka vitu vingine vinamshikilia mpaka hawezi shughulika navyo. Tuliona kama mtu wa mwisho ambaye amesaidiwa wa mwisho mwisho, kumekuwa na ule brother ya Chorea akamchenjia maisha yake. Tumekuja tukaona nani yule mvulana rasta ambaye alikuwa ananyenyekea sana, anamuita Dave Dave, yule hatujai muona tena. Ehe, yule pia akaenda akamsaidia, akamfanyia vile alivyomfanyia, akasaidia mama mwingine, na imechukua muda tena kipindi mrefu kidogo, ndio akaja akamsaidia nani sasa, akaja akasaidia sasa huyu dada huyu, jamani jamani, nakwambia mtoto amelia pale, machozi ya moto sana, yale machozi yanadondoka tu yani. Yani kuna wakati unaweza kuwa una mambo mengi, waongea machozi yakikudondoka, haulii lakini yanatoka yenyewe. Na kuna wakati ambao unalia sauti inatoka, machozi hayatoki, yanatoka kidogo. Mtoto amedondoka machozi, nikaona huruma sana, but ni sawa tu, Mungu ametenda yake, Dave amefanya mambo yake, tunamuelewa. Tukikuja tukiangalia huyu sasa, huyu Officer Jared, niwape mfano kama vile kulingana vile mimi nikimuona, yani mimi nikiona vile yuko, ni yule mtu ambaye is good at listening. Yeye anatulia watu wakiwa wanaelezea maneno, he is good at listening sana. Tangia ukiangalia zile video zingine zote, he just keeps quiet and be listening. Unaona, si yule mtu wa kukukata ndani ukiongea, yeye aongea asikiwe yeye ama hivi hivi hivi. Haya, nimemuona ni yule mtu ambaye yuko cunning, yani yule mtu ambaye yuko mpole, hata kama yani yuko upole wake ni tofauti na maofisa. Ofisa wengi wanakuwa wako na makasiriko, wanakuwa yani hata unaweza kwenda pale kama police station waenda kushtaki mtu ama waenda vile wanavyokuhandle na hizo makelele zao. Tukiangalia Jared hayuko vile, ni yule mtu ambaye yuko ako na kale ile spirit ya Christianity ndani yake and he is practicing it. Kuna watu wengine they say this, they do that. They don't practice what the Bible is saying. He is practicing it kwa sababu tunaona gisi yuko. Ukiangalia kama ile siku walibeba hao wasichana, ukimwangalia vile alibeba akang'ang'ana na yeye mpaka alivyofikisha kula alifikisha. That shows action ina speak louder than words. Unaona, tukuje tuangalie vile huyu msichana alianza kuelezea stori zake za vile alivyopitia. Sana sana kwa wanaume huwa hawapendi kuona mwanamke akilia, wengine wanashindwa nitamfanyaje. Unakuta wengine wanakuona ukilia pale, wanakuangalia tu, jua sasa huyu nitamfanyaje, nitafanyaje? But yeye alikuwa yombembeleza, anambembeleza, unaona, anambembeleza like anaeka hii mkono hii side, anamu ile you know now hivyo, unaona, anambembeleza anambembeleza hivyo. Tumekuja tumeona wakati watoto wameingia ndani. Okay, pia huyu msichana alivyokuwa akielezea, huyu Officer Jared alishindwa na kujicontrol, alienda kulilia kule kwa sababu he ali imagine, kwa sababu yeye ashaipitia yale alipitia, akaimagine huyu naye ni mwanadada ameyaonaje. So ikawa ni hivyo tuje tu, akawa yuambembeleza pia, ambembeleza pia watoto, anashikilia watoto vizuri, yani yeye he's a family man. Acha niseme hivyo, he is a family man. Anaangalia watoto vile wanavyolia, he's listening to them, anawabembeleza hivi hivi. And then pia tuangalie si mtu akikasirika. Tuliona Wengine ofisa wengine wakija wakikasirika, Dave akikosea, there's a way wanakasirika, baadaye they wana solve, si ndio? Yeye ni mtu alikuja akakasirika, ila alikasirika alikuwa aoneshi mahasira sana hivyo, but he was just alionyesha kama amesinywa. Tuliona ile vile alisinywa na ile ya OCS ya kwamba Dave alisha sanitize OCS, kumbe hakumwambia. Tuliona, tumeona vile ameelezea kuhusu their security and stuff like that. Tumeona vile ameongeleshaga Tycoon pale, we all saw it. Sasa tuna hiyo tu ndio mifano yenye yeye vile nimemwelewa ni kind of a human being wa aina gani ama kind of officer wa aina gani. He is different from hawa officer wengine, kwa sababu wale wengine they are also temperamental sana, wanakuwa na matempa sana, unanielewa, ile ya uofisa, but yeye sasa hata kama yuko kwa duty but anakuwa tu ile anaiweka yani like a human being ndani, yani anakuwa like a Christian. Tunakuja tunaona waofisa wengine wanabeba mpaka uofisa nyumbani. Niko na brother yangu ambaye anamfuata anabeba ule uofisa mpaka nyumbani. Huwa yani yeye your control your call shots tu kama mpaka unashindwa kwani wewe unaona sasa yeye ako okay. Sasa tuendelee, nataka munikomentia pale ni uzuri gani na ubaya gani umeona kwake, ama ni uzuri gani ama ni aje, ama how can you describe him? Mimi nimejaribu kudescribe zangu nikiwapatia ka leakage pale. Sasa wewe unaweza kudescribe vipi na unaweza kudescribe Dave vipi kwa kazi yake nzuri anayoifanya yeye, yani hawa wote try mniambie tu neno, yani sema tu neno moja kwa wao. Waweza sema neno ya maombi, waweza kutumia maombi, waweza kucongratulate, waweza just say anything nzuri kwa wao, anything just say it. Unaona ile umeona ana uzuri gani, hawa watu wana uzuri gani, just try to drop your comment pale, tusonge mbele, si ndio? Watu wangu, mimi niwapatia patia yangu mbili tatu. Yes, na nyinyi muendeleze hapo chini watu wangu, and then tusalimiane hapo chini pia, like the video pia, and then comment, subscribe kama huja subscribe. Mungu awalinde, au wiki yenye mnaanza hii iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya amani, iwe ni wiki ya breakthroughs. Si unaelewa? Nawawishia vile jamani, watu wangu, I love you.